Kila Muislamu anapotizama hali yake na vile anavyoishi katika maisha haya ya ulimwengu huu, anagundua ya kwamba amezungukwa na aina mbalimbali za fitan, amezungukwa na aina mbalimbali za fitna na mitihani na mambo ya kushawishi na mambo ya kuharibu na mambo ya ufisadi na mambo ya kumzuia na kuendelea mbele ya haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu amekabiliwa na fitan katika dini, fitan ambazo usiku na mchana zinamwita katika kumharibia dini yake, fitan zinazomwita Muislamu katika shirki au asbab za shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, shirki ambayo ni kubwa au shirki ambayo ni ndogo. Muislamu amezungukwa na fitan ambazo zinamlingania na kumwita katika kuleta uzushi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alibtida'u fi din. Kuna asbab na fitan aina mbalimbali ambazo zinamkabili Muislamu na kumlingania Muislamu huyu katika kuingia ndani ya kuongeza au kumzushia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini yake na sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mafunzo yake, mambo ambayo hayamo. Muislamu amezungukwa na fitan fi dunia, fitan katika dunia yake, katika maisha yake ya kilimwengu ya kawaida, fitan ambazo zinamlingania Muislamu huyu ila irtikabi almuharramat wa irtikabi dhunubi wal atham, fitan za kuingia katika kufanya mambo ya haramu na mambo ya madhambi, kuvunja amri za Allah Subhanahu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Muislamu amezungukwa na fitan ambazo zinamuita katika tarki alwajibat, katika kuacha mambo ya wajib au kuleta taksiri katika mambo yaliyo ya lazima katika maisha yake, mambo ya faradhi katika maisha ya Muislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandikia kila Muislamu kwamba ni fardhi na wajib. Lakini kuna fitan ambazo huwa zinasimama kumlingania Muislamu huyu ili asiyatekeleze yale yaliyo ya wajib. Waislamu tukiwa tunaishi katika hali kama hizi ambazo zinatukabili usiku na mchana, sabahan wa masaan, lailan wa naharan, alanan wa sirran, kwa waziwazi na kwa siri, kila lahdha tunakabiliwa na fitan aina hizi. Muislamu anatakiwa afanyeje katika hali kama hii? Jawabu ni kuwa Muislamu atakiwa akimbie, atoweke katika mazingira kama haya, aondoke katika mzunguko kama huu wa fitan, akimbie, aondoke. Lianna al-aqil la yabqa fi mithli hadhihi al-ahwal. Yoyote Muislamu aliye na akili hatobakia katika hali kama hizi ambazo zimemzunguka kul anwa' wa kul ashkal alfitan, amezungukwa na kila sampuli na aina ya fitna fi dini wa fi dunya. Hakuna Muislamu aliye na akili ambaye anataka kuhifadhi dini yake, ambaye ataka kuhifadhi na kuchunga maisha yake, atabaki katika fitna kama hizi. Kwa hivyo suluhisho ni kukimbia na kutoweka, au ala alaqali kuondoka katika mazingira kama haya. Lakini swala ni kwamba utakimbia, utakwenda wapi? Ila aina tafir wa ila man tafir? Utakimbia wapi na utakimbia kwa nani? Maana dunia ni hii hii tuliyoko ndani yake, na maisha ni haya haya tuliyoko ndani yake tunayoishi. Idhan ila aina nafir wa ila man nafir?
Jawabu ya maswali haya ameyajibu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, Suratu Dhariyat. Fafirru ila Allah, kimbieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kumkimbilia ni Allah Jalla Jalaluhu. Tukiwa katika mazingira haya na maisha ya sampuli hii, lazima na tunawajibika kuondoka na kutoweka, lakini tukikimbia ila man? Nafiru ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana akatuamrisha katika sura hii na katika aya hii tukufu, akituambia waja wake wote kwa jumla, fafirru ila Allah, enyi wana Adam, enyi waja wa Allah Jalla Jalaluhu, kimbieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla Jalaluhu Subhanahu, baada ya kutukamilishia neema zake, baada ya kututengezea yale aliyotutengezea na kutuumbia yale aliyotuumbia, kuanzia mbingu mpaka katika ardhi hii na yale yaliyomo katika ardhi hii, baadaye Allah Azza wa Jalla kwa ilmu yake alitambua kwamba maisha haya ya dunia yatakuja kumkabili mwanadamu huyu kwa haya matatizo tuliyoyataja, ndio akatuamrisha tumkimbilie yeye peke yake Subhanahu. Maneno haya ukiyatoa nyuma utayaelewa yametoka wapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutubainishia neema zake kule nyuma atuambia, wasamaa banainaha biaid wa inna lamusi'un wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah. Baada kuwa Allah Azza wa Jalla ashatutengezea neema zake zote hizi, katuumbia mbingu ambayo ameijalia mbingu hii ikawa ni kiumbe cha nguvu, akatuumbia ardhi ambayo ameitandaza akaitandika ili tuweze kutengeza maisha yetu na kuishi vile ambavyo sisi tunapenda kwa maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kisha tuambia, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, na katika kila kitu tumeumba mambo mawili mawili, vitu ni viwili viwili katika kila jambo aliloumba Allah Subhanahu Jalla fi ula. Kwa hivyo tumkimbilie yeye Subhanahu alhaqu tabaraka wa taala, kwa sababu mambo ni mawili mawili. Muislamu akiona kwamba amekabiliwa na asbab al-kufr, sababu za ukafiri, sababu ambazo zampelekea kumuingiza katika ukafiri, biilmihi au bighairi ilmihi, kwa kujua au kutojua. Aweza kuwa Muislamu amekabiliwa na sababu ambazo zamtia katika ukafiri kwa kujua au kutojua. Njia ya kutoka ni fafirru ila Allah, tumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi nafirru ilayhi huwa man? Alhaq tabaraka wa ta'ala. Limadha? Kwa sababu Allah jalla jalaluhu huwa alhadi ila aliman. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumuongoa mwanadamu katika iman, ndiye anayemtoa mwanadamu katika dhulumati al-kufri, katika viza vya ukafiri, akamuongoza mwanadamu huyu katika nuru ya huda na nuru ya iman. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Allahu jalla jalaluhu ndiye anayeongoza watu katika iman. Kwa hivyo yeye ndiye wa kukimbiliwa, hakuna mwingine wa kumkimbilia wakati Muislamu amekabiliwa na asbab al-kufr, kama hivi ambavyo mwanadamu yuishi leo katika maisha haya.